Tunapoelekea kwenye uchaguzi, tutambue kwamba lengo letu la kufanya uchaguzi ni kupata maendeleo, na tuwachague watu ambao watatupa maendeleo au watatushirikisha katika kupata maendeleo. Ninawaomba tusiingie katika vitendo vya rushwa kwa sababu rushwa inaharibu demokrasia. Lakini tutachagua viongozi ambao wataturudisha nyuma kwenye utawala wa sheria, kwa sababu hawatazingatia utawala wa sheria. Lakini hawatakuwa na uchungu na sisi katika kupata maendeleo, kwa sababu wao walikuwa wanataka tu kupata uongozi, lakini sio kwa sababu ya sisi wa Tanzania. Lakini pia tutajikuta tuko maskini kwa sababu hatutaweza kukusanya hata mapato ya serikali tukichagua viongozi ambao ni wala rushwa. Ili tuweze kudhibiti vitendo vya rushwa, ni kila mmoja wetu popote pale alipo ashiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba anazuia na kupambana na rushwa. Namna gani atazuia? Kukataa kupokea na kutoa rushwa. Lakini wale ambao anawaona kwamba wanajihusisha na vitendo vya rushwa, ye mwenyewe awaelimishe ubaya wa rushwa, lakini pia waonye kwamba msifanye kitu kama hiki, kwa sababu tukifanya hivi hatutapata maendeleo. Wakumbuke kwamba wote tuko kwenye mtumbwi mmoja, na yeyote atakayetoboa ule mtumbwi tutaangamia wote. Hilo aliweke maanani. Lingine ni kwamba tunapozungumza habari ya uchaguzi tunaokwenda wa 2024 na 2025, tutambue kwamba tuna mambo mawili ambayo tunatakiwa kuyachagua. Tukichagua viongozi ambao ni wapenda rushwa, tunachagua maskini, na tukichagua viongozi ambao ni weledi na bora, tunachagua maendeleo. Ndugu zangu wa Tanzania, ninawaomba sana, kila Mtanzania popote pale alipo ajitambue kwamba hakuzaliwa Tanzania kwa bahati mbaya, bali yupo Tanzania kwa sababu ya maendeleo ya Tanzania. Lakini kingine ni kwamba kila aliye mbele yako ni Mtanzania ambaye anahitaji uwezo wako ulionao kumfanya yeye aendelee. Kwa msijihusishe na vitendo vya rushwa ili tuisimamishe nchi yetu na iweze kusonga mbele. Tukumbuke kwamba pasipo sisi hakuna Tanzania iliyoendelea. Rushwa itatufanya turudi nyuma na hatimaye kila siku tutakuwa tukizungumza habari ya umaskini wa nchi yetu. Tuchague maendeleo kwa kuchagua viongozi bora, tuuache umaskini.